Aya.
Eh.
Aya, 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 aya. Anthony.
Eh.
God have mercy upon us.
Anthony.
Eh.
Kwani pia ulikuwa ndani ya nyumba?
Nilikuwa naoga.
Eh.
Sasa Mary akasema, akaniambia uko hapa nje.
Eh.
So nikaharakisha ndio nikuje nikufungulie.
Oh, you are giving birth.
I was giving.
Oh.
Eh.
Na nikuulize, ulikuwa unaoga mwili mzima?
Eh, nilikuwa naoga mwili.
Ai, na sungejaribu pia uoge mdomo juu kuna kaharufu fulani. Ninasikia kakitu. Aya! Kamele na my granddaughter, wacha niwasalimie. Aya, yani uko na my granddaughter. Oh, oh, guka, jololo, guka, bu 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 bu.
Dad!
Guka.
Dad!
Kalete, kalete.
Dad, umepanda kwa kitanda yetu na viatu.
Ah, pole venye I was overexcited.
Mzee.
Pole Anthony, pole. I'm really apologetic. Sorry. Sorry, please forgive me. Ni venye I was just excited. Juu nimeona my granddaughter. Pole aki Anthony. Poleni, poleni. Ebu kalete, kalete kwa guka. Guka, chololo. Mulete kwa guka. Wacha kuja kwa guka. Oh, guka. Bu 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 bu. Bu bu. Na ni kazito guka. Chololo. Kidiki kidiki kidure Cocomelon bu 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 bu. Gedure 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 gedure. Tulia.
Dad, mwekelee hapa atatulia.
Ah, nimwekelee hapa. Acha niki. Ah, na nakwambia ni kazito. Kwani kalikuwa kanaenda mjengo kwa tumbo. Haka kamrembo kanitu nani? Jina yake ni gani? Unataka ni guess? Haka kanaitwa Bajia.
Surely Dad, Bajia. Of all the names Bajia, mimi sizita mtoto wangu Bajia. Hebu guess tena.
Si Bajia, unajua naona kanakaa brown brown.
Hapana Dad, hebu guess tena.
Hacho.
Ah, Dad. Hebu guess tena.
Ujipawa.
Surely Dad, mtu anahitaji mtoto Ujipawa? Ushisikia mtu anaitwa Ujipawa?
God have mercy upon us.
2 days later.
We wa Kenya, nimefungua bank. Tafadhali leteni pesa zenyu kwa banki yangu. Kuja usave pesa kwa banki yangu please. Na banki yangu is very different compared to the other banks. Banki yangu haina restriction ati kama hizi bank zingine, ati venye ukipanga line ama ukienda ukipanga line ya kuenda kudeposit ama kuwithdraw unapata bank haina ngoma, so mnaboeka kwa line. Hii banki yangu nakwambia kutakuwa na ngoma, kutakuwa na reggae, kutakuwa na dancehall. Yani ukienda kuwithdraw una withdraw na furaha. Pia hii banki itakuwa na warembo, kutakuwa na strippers. Ukienda kuwithdraw pesa ama kudeposit wanakudansia tu hapo, unakuwa motivated, unatoa mingi. Na hii bank each and every Friday kutakuwa na gathering ya members, tunakuja Mugithi kusherehekea zile pesa zenye umesave, yani kukumotivate ndio endelee kusave. Alafu pia hii bank manager ni mrasta. Kwa hivyo nawaomba wa Kenya, please don't miss, come and save in my bank, don't miss walai, kuna interest. Interest rate is very high.
Day 3.
Landlord, landlord umezoea kunitishia ati nilipe rent. Eh? Landlord umenizoea, acha nikuonyeshe pali leo niko. Leo
Salina gabo gabo.
Gabo gabo.
Salina gabo gabo.
Eh, eh.
Salina gabo gabo.
Landlord.
Salina gabo gabo.
Landlord.
Salina gabo gabo.
Sawa sawa ndugu yangu. Landlord, miezi 6 bila kulipa rent. Na sikuthreaten. Ah ah. Sikuthreaten. Ndugu yangu, ambia landlord kitu.
Landlord.
Hey.
Landlord.
Landlord. Hiyo ploti ni yangu sasa. Tusibishane.
The very next evening.
Baba Njoki. Baba Njoki, tulielewana na we vizuri. Tukielewana nitaoa msichana wako. Na tukielewana nitaleta mbuzi moja kama mahari. Sasa Baba Njoki unaniambia nilete ng'ombe tatu. Kiaje Baba Njoki? Mbona uniambie nilete ng'ombe tatu waki? Najua uchumi imepanda Baba Njoki, lakini haufai kuongeza bei ya msichana wako Baba Njoki. Tulikuwa tumeagree naleta mbuzi moja Baba Njoki. Sasa juu uchumi imepanda, watu wanaongeza bei ya bidhaa, wewe unaongeza bei ya msichana wako Baba Njoki, please. Tulikuwa tumeagree naleta mbuzi moja. Nifanyie venye ulifanyiwa Baba Njoki. Niuzie msichana wako venye ulinunua mama yake please. Ulipeleka kuku moja.
Baba Njoki, nimefanya research, najua ulipeleka kuku moja Baba Njoki. So pia mimi nijenge Baba Njoki please. Niko na mbuzi moja haki please Baba Njoki. Nichukue hiyo mbuzi moja please.
Day 2.
I have an important guest I want to introduce. Sasa. Ka Junior. Kababa. Junior. Mnatuangalia aje? Yeah? This is my son. He's my firstborn. He's my secondborn. He's my thirdborn. He's my fourthborn and fifthborn. Si plan kupata mwingine. Yaani yeye ndio mfupa wangu ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. And you know what? He will be studying with you in this class from today. Juu ako form 4 kama nyinyi.
Nyamazeni! Nimeambia mnyamaze. Mngekuwa kubwa, mngekuwa university. Vitunguu nyinyi. Kwanza hii inakaa kitunguu. Na usituletee ukali hapa. Ama ni aje daddy?
48 hours later.
We wa Kenya, tuko na Jacinta hapa hivi, we are just spending our time. Jacinta, salimia wa Kenya. Jacinta amechoka kuitwa umbwa. Weka umbwa, unasikianga aje ukiitwa umbwa? Acha kushai. Jacinta, stop shying bas, acha kushai, acha kushai. Usishai. Eh? Hebu ongelesha Wakenya, unasikianga aje ukiitwa umbwa, ati umbwa hii? Unasikianga aje? Eh? So Wakenya, so weka umbwa kwanza, dreams zako, ambition, unakuanga na dreams. Tuandaa kuwa simba.
Many unbearable hours later.
Merimela kipenzi, msichana mweusi tangu hapo zamani ye. Tulipoanza shule na sisi tukiwa wadogo, ulikuwa mweusi ye. Tena mwenye kitambi, msichana mlafi, kila mara kukula ye. Nazo sifa za kukula zikaene ya kuwa tukipita watu wanakuita katumboe. Naye Mungu ni nani ye? Akafanya upate kazi kwa hoteli ye. Na wajua kukula kwako we. Ukakula kila kitu we. Ukakula kila kitu we. Ulikula hadi customer. Ukakula hadi manager. Ukakula hadi hoteli ye. Sasa hauna kazi ye. We Mary Mela we. We Mary Mela ye. Cook that thing, Mary Mela. Yeah, we are the young ghetto kids, manze.
Yeah.
Subscribe to our YouTube channel.
Yeah.
Yeah, we go by the name Cook That Thing Top Papa. Cook it, guys, man. See you on YouTube.
Tomorrow.
Habari zenyu wa Kenya, kusema ukweli niko na emergency, naomba mnichangie. Bibi yangu alipata ajali, aligongwa na trela. Ndio huyo hapa. Anaitwa Wakamau, alipigwa na trela. Wakamau, ongea na Wakenya watume kakitu haki.
Chagieni.
Ongea na nguvu, ongea kama mtu ako na confidence, ndio mtu atatume pesa, pesa iko na adabu. So ukisema nichangie na sauti ndogo, mtu atatuma shilingi 5. Ongea na nguvu, na hinya Wakamau. Tiga analia na hinya Wakamau. Ongea na nguvu.
Nichagieni, niligongwa na turera na ndio hii turera.
Ndio hii turera yenye imugonga, kwa hivyo tuma kitu.
Nanigonga ukweli.
Tomorrow for sure.
Hello ladies and gentlemen, tushosho na tuguka. All protocols observed. Welcome, welcome, welcome to the show. Na show leo ni show ya kuchambua gazeti. Na gazeti nachambua si Taifa Leo, ama Taifa Kesho, ama Taifa Sahi, ama Daily Nation. No, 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 no. Gazeti nachambua inaitwa Madgazine, and it's called a Madgazine juu stories ziko published ndani ya gazeti ni story mad mad, yani ni story crazy. Ni story ukisikia unajiuliza, how did it happen? Ati kuku ilionekana ikienda bafu na towel. How did it happen? Ati ng'ombe ilitaga mayai. How did it happen? Yani all of these mad and crazy stories ziko published in this magazine, na ndio maana show leo inajiita The Madgazine Show. So ladies and gentlemen, tushosho na tuguka, without wasting much of your time, wacha nianze uchambuzi. And probably you're wondering, mbona unasikia sauti ya mbuzi? Nimesema nafanya uchambuzi.
The following day.
Yes.
Since you've gotten everything correctly, as I can see, why don't you come and take us through the questions kwa board? Come. Come and take us through. Come and take us through the questions. Yeah, the assignment. Sawa?
Yes, sir.
Yeah, I just want you to show them the way you've done your assignment because it's very good. Now, show them. Show it to them.
Okay, mwalimu. So class, as you can see, hapa ndio nilianza mambo yote. Everything started hapa number 1. Mnaona?
KADUSKO.
Yes, sir.
Excuse me, what are you doing?
You have told me to show them my assignment.
Yes.
Nilianzia hapa class, mnaona?
No. I didn't mean for you to show them like that. I meant kwa blackboard. Do the calculations on the board. Sawa?
Si hakuna haja, si hakuna haja nifanye hapa.
No.
Si nimefanya kwa kitabu wanaona.
Do the calculations on the chalkboard. Yeah. Bring that book. Bring that book. Copy the questions from the textbook and then you can calculate them. Copy them from there. And class, as I said, listen to him. Sawa?
Yes.
Yeah, he has done everything correctly.
So class, good morning.
Good morning.
Hey, respond!
Good morning, class.
Good morning, KADUSKO.
So class, when you are given such a simple question, the first thing you do is to underline your book. Because in mathematics you cannot do any sum without underlining a book. So make sure you underline it. Sawa sawa? So that your work can be in order. When you underline that book, come and read the question again. Angalia ni question gani unataka kufanya, if it is number 1, number 2 or number 3 or number 4. Pale unataka kuanzia wewe anzia hapo. If you're doing number 1, kuja kwa blackboard andika number 1. And class, please ensure that when you write number 1, usiconfuse number 1 na number 11 ama number 12 ama number 21 ama 31, because all of those have number 1, okay? Lakini number 1 mzuri inakuanga imesimama. Si mnaona venye hii imesimama? Hiyo ndio number 1 mzuri imesimama. Alafu ukiandika number 1, I'm doing bad, I'm in the process.
Continue.
Ukiandika number 1, ensure unaandika unaongeza ka pimple hapo.
Hey.
Yaani number 1 alafu ukuje
Excuse me.